Mengi, yani hadi nilisahau hata wewe mwenyewe kukuuliza jina. Da, usijali mwenyewe usiku ule sijui nilikuwa na vitu vingi. Kwa hiyo hapo ulipo hujanisave, nikamwambia mimi nimesave namba tu tupu, unajua nimeliandika tu jina ambalo ni sitoweza kukusahau namba hii, sitoweza kumsahau mtu huyu.
Sisahau
Akaniambia bwana mimi naitwa Sheila.
Sheila
Sheila. Ya, ona Sheila basi. Mimi naitwa Tony. Ya, sina nini vipi? Yalikuwa ni yani kama mkubwa fulani hivi kidogo, na mimi umri wangu mimi ulikuwa mdogo yani, kwa muonekano wake ni muonekano wake mkubwa afu mzuri mzuri sana, yani mkali, peace.
kwa muonekano wake, mwanamke wa viwango,
Mwanamke wa viwango yani ambavyo hata kama mimi japokuwa nilikuwa nashika vichenji chenji fulani vyangu vya msimu, maanake kama unavyojua kubeti bwana sio kila siku.
sio hela permanent.
So ila permanent, yani unatakiwa ukila hivi unatumia mdogo mdogo kutoka na mwezi mzima unaweza usile au kwa mwezi ukala mara moja tu afu ukala hela ndogo.
Unaweza ukabeti mwezi mzima na usile.
Ukala hata 50,000 muda mwingine. Ya kweli. Yule mwanamke nikawa chat naye nini, message nini sana. Lakini kuna muda wake ndo ambao ukiwa una chat naye ndo yani ndo unakuwa una chat naye ni message ni back to back, yani message tu message tu. Lakini kuna muda mwingine anakuwa yani busy, yani hata ukimtumia message sijui vipi, deliver inarudi, unaweza ukapiga isipokelewe, yani mpaka muda mwingine yeye yani hata kweli nikawa naenda naye, lakini nikawa naogopa sasa jinsi ya kumuingia udemu, vipi nimuelekeze nini ili ni mzuri, namuogopa yani ya sio viwango vyangu yani kwanza kuhusu pesa yani akisema hata nimhudumie nini pesa nini, afu mwenyewe ni mtu wa kubeti hela zangu za kwa msimu mpaka nibeti kwenye mkeka,
Yaani unamuona ni mzuri kiasi ambacho mpaka unamuogopa, yaani ukawa unahisi huyu hawezi kuwa wa kwako, sio wa viwango vyako. Kwa muonekano tunaona gharama zake ni kubwa, lakini mbona ulipata ujasiri sasa wa kuchukua namba?
gharama zake kubwa kwa muonekano wake. Sasa si usiku unajua kama hivi kukutana hata kama mtu bwana, hata kama wewe mtu gani ukutane nani na mtu hivi usiku, ukutane na mwanamke tu usiku, hata kama afu giza nini, lazima tutataka kumshobokea yani. Ya ndo ilivyo, ndo nilivyofanya pale mimi mwenyewe kweli. Kuchati naye lakini mchumba kuchati naye, yani mimi kimoyoni mwangu nilikuwa nampenda, hata meseji zangu yani nilivyokuwa namtumia, yani kama mtu fulani hivi ambaye anataka kuwa na huyu mtu yani kimahusiano.
Unajiongeza.
Yani najiongeza, nilikuwa mtu wa kumjali sana yule pale demu bwana, hivi na hivi, maana niambia oda. Muda mwingine unampigia hujampata siku nzima, kesho bwana nilikuwepo nimezidiwa bwana, si unajua nilikuwa naumwa hapo kwenyewe, ndio maana hata simu nilikuwa siwezi kushika. Lakini sasa hivi nipo fresh. Na namuuliza vipi, dawa umetumia? Dawa nimetumia.
Naye anakawa na
Ya tatizo nini? Vipi nikutumia hata hela kidogo hapo, unajua hamna, usiwaze, usinitumie hela, unajua nikiwa na shida.
kwa kipindi chote hicho hukuwahi kumuelezea hisia zako.
Sijawahi. Dakika za mwisho mchumba mwenyewe akaja kujua kama huyu mwamba ananipenda, sema naogopa kuniambia. Najua watoto wa kike. Sasa dakika za mwisho kabisa ni baadaye. Achati naye hivi, unajua kutokana ananiambia vipi kwani, unajua hauna kitu chochote unachotaka kuniambia? Mimi naambia hamna, mimi mbona sina yani hamna, mimi mbona sina, unajua naambia nikwambie kitu, unajua niambie.
Na yeye mwenyewe ndo akakuuliza.
Da, mbona unaonekana kama unanipenda hivi afu unataka tuwe kwenye mahusiano afu unaogopa kuniambia, unajua ile message kwanza nilivyoiona mwanangu, kwanza nikagushi, nikatulia kwanza, nikaangalia simu, nikaona da, dem vipi, mbona anapita sasa, ndo nataka nilete njia zangu zile ili nimwambie ukweli, unajua Da, nikamwambia hamna bwana, unajua au unaogopa unanipenda, si unajua mwenyewe kaniambia yani hivyo unanipenda unajua.
Nakuuliza sasa, penda
Nikamwambia mimi nakupenda kusema ukweli. Sasa mbona ulikuwa unashinda kuniambia? Angalia, unajua niambia maneno kama hayo.
utakosa vitu vizuri.
Angalia. Kana fresh bwana. Basi tangu siku hiyo tukawa na mahusiano yetu. Kwa kuchati chati hivi sana yani, na nilikuwa sijawahi kukutana tangu yani mara mwisho kukutana naye hiyo hapo siku nachukua namba zake ndo sijakutana naye tena mpaka ndo hiyo hapo siku tunachati hivyo nini kama mapenzi mapenzi hivi, namuelekeza nini, ananiambia vipi unanipenda, naambia nakupenda. Vipi mbona ulikuwa uniambii tangu muda mrefu?
Ehe bwana. Habari za tangu jana?
Safi kabisa brother.
Nzuri kabisa.
Fresh.
Sawa sawa. Sasa ulishia pale ambapo ulipokuwa unanielezea kuhusiana na yule binti Sheila.
Yeah. Sheila.
Sheila vile ambavyo ulivyokuwa unaendelea kuwasiliana naye, unawasiliana naye pale mpaka mkafikia hatua za kuwa wapenzi kabisa, mmezungumza pale na vitu kama hivyo, mkakubaliana vizuri.
Mm. Mm. Mm.
Nini kiliendelea pale?
Tangu siku ile Sheila, yeah, nilivyokuwa na mawasiliano naye na chati naye, sasa tayari tushakuwa kwenye mahusiano. Kweli tuka tunawasiliana every day, tunawasiliana kila siku. Hatujawahi kuonana, ila tulikuwa kuchati sana, kumpigia nini. Sasa kuna kipindi ikaja nikawa naona, nikawa natamani sasa yule pale mchumba awe anakuja ghetto kule.
Haya, iwe official sasa, maana sio mnachati
Official sasa, manake yule mshikaji wangu nilikuwa naishi naye ni simu za usiku nini, kama vile naongea naye mchumba nini, nalialia nini, nalia nini, yani naongea na mchumba, yani namtambia, namwambia wewe mwanangu, shemeji yako huyu mwenyewe huyu sijui Mwarabu sio Mwarabu, Mpemba sio Mpemba, huyu sijui vipi, huyu sijui yupo upande gani.
tambia jamaa Sheila huyo.
Sheila huyo mchumba mmoja mkali sana yani.
Na ulimuona hiyo usiku mmoja tu, lakini ulikubali.
Siku mmoja tu nilikubali na huyo mchumba tangu nilivyokuwa naye, yani sijabahatika naye kupiga hata naye picha ni hivi, hata wazo hilo nilikuwaga sina, sijui vipi yani.
Sawa.
Ya huyo mchumba bwana kweli mwanangu nilikuwa namuelekeza kuna ushemeji yako siku anatakiwa aje hapa. Ah, wewe kila siku maneno kibao nini, mchumba mwenyewe simuoni. Fanya kweli siku aje. Na mimi kweli nikawa kwenye process hizo, namuelekeza bwana kila siku sema inakuwaje, unakuja siku gani? Mchumba ananiambia usijali, siku yoyote ile mimi nitakuja. Wewe utanielekeza tu hapo unapokaa mitaa yako, mimi nitakuja siku.
Ndio.
Kaona fresh, nikawa nawasiliana naye nini kama kawaida. Hiyo hapo siku sasa sina habari yani, kama alivyoniambiaga yeye yani kuna siku ataniambia tu anakuja. Yani alifanya kama surprise mida yeye mwenye mida kama saa moja moja saa 2 usiku.
Yeah.
Naona simu inaita nini, vipi? Safi, habari yako, fresh. Upo wapi sasa hivi? Nikamwambia nilikuwa sipo ghetto pale. Sema nikaamua nimdanganye, unajua nikaona mchumba ndo ananiambia kama hivi nipo wapi tena, ndo anataka aje ni. Kweli nikamwambia mimi nipo maeneo ya nyumbani hapa. We vipi? Mimi ndo nataka nije nielekeze. Ya. Kama nikawa namuelekeza nikamwambia naona hapo tupokutana siku ile, hiyo njia nilikuwa naelekea nayo mimi, unabidi ufate.
Siku ile ya kwanza ulipokutana naye
Siku ile ya kwanza kabisa, mara ya kwanza kabisa nilipokutana naye, natoka zangu baada ya mpira kucheki game.
unatoka zako banda la mpira.
Kweli mchumba. Yaani nilimuelekeza elekeza tu yani manake mimi mwenyewe nilikuwa yani nimemuelekeza kutoka mimi mwenyewe sijui kumuelekeza mtu yani. Kweli nikamuelekeza nikamwambia vipi utafika, utaweza kweli kufika au mimi uniambie upo wapi nije nikuchukue? Kaniambia hamna, mimi nitafika. Kweli basi mimi nikawahi faster ghetto. Nikaeka mazingira nini kila kitu vizuri, si unajua nile kutandika tandika nini.
Ile kuandaa nini
Ya, si unajua kuandaa yani ya mchumba anakuja nini afu surprise si unajua. Naandaa mazingira na mcheki mwanangu wa vipi upo wapi? Mimi nipo barabarani. Ila nataka nigeuke hapo muda sio mrefu manake nimekuja kula, si unajua usiku.
Ndio.
Nikamwambia mwanangu basi fresh hapa kwenye yule mchumba nilikuwa nakwambia yupo njiani, yani anakuja, yani yupo mitaa hii, sijui yupo upande gani hadi sasa hivi, lakini atafika muda sio mrefu. Mwanangu ananiambia, kwa hiyo vipi inakuwaje? Nije au nitulie huku huku? Nikamwambia mwanangu wewe sikilizia, nitakwambia uje kumuona manake kila siku mambo kibao afu kama uniamini. Kweli yani hata simu yenyewe hajanipigia yule mchumba, yani hata mimi mwenyewe sijamuuliza vipi upo wapi. Naona nagongewa.
Acha bwana, alijua mpaka nyumba.
Bwana, acha blaza nakwambia. Yani naona nagongewa, huyu nani? Unajua sikutia maanani moja kwa moja yule atakuwa ndo yule demu namsubiria au la.
Maana lazima ulikuwa unategemea kupata simu kutoka kwake.
Ya. Nimeshika simu yangu hivi nafungua mlango. Namwona yule mchumba Sheila.
Sheila.
Anatabasamu nini afu kama mtu wa kuangalia angalia huko kupepesa pepesa macho huku na huku.
Yani kama hataki mtu, yani hataki micholesho, yani kukaa sana pale nje. Kweli nikamkaribisha ndani, nikamwambia vipi? Umefikaje hapa, mbona hata sijakuelekeza nyumba yenyewe, unajua. Usija yani kama mada zile nazipotezea fulani. Nikaona sawa. Kaa pale piga piga story nini, mchumba mkali blaza. Yani kwanza yani sijui kapa gani, sijui yale mafuta gani. Sijui ndo zile perfume nahisi, manake nikiingiaga town zangu Kariakoo ndo na kuna watu Waarabu wa mama fulani wa dada dada hivyo wamevaa majuba nini, ndo wananukia sana manukato kama mafuta fulani, yani makali, yani nyumba, yani chumba kizima, yani yeye tu anasikika.
Marashi mazuri.
Marashi mazuri. Kweli manake sina story nini, mchumba mwenyewe namuona da mchumba mkali huyu nimuingize story gani nini, nikipiga story hizi nusu naishia. Pia vipi kwanza umekula? Unajua da mimi nimekula, unajua nielekeza hiyo. Mimi nimekula. Kabla umekula saa ngapi? Kwani sasa hivi umetokea wapi? Mbea sasa hivi mimi nimetokea zangu nyumbani. Ndo nimekuja hapa. Ila nimekula muda mrefu kidogo, sijui nikamwambia sio kweli. Mgeni haiwezekani uondoke hivi hivi bila kula bwana. Niambie unakula nini? Ya mwamba tena hapo ile.
Wakati huo rafiki yako hayupo.
Rafiki yangu hayupo hapo bado tangu muda ule nilivyowasiliana naye, yupo zake barabarani. Na nilimuelekeza nitamwambia ni kama kuja ndo aje au vipi, tunajua au akaushe huko huko.
Haya, mpaka uhakikishe amefika.
Kweli mwana. Katoka pale mchumba, nikamwambia vipi nikuletee nini? Unapenda chakula gani? We chochote tu niletee, mimi nitakula. Nikaona fresh. Subiri hapo, nikatoka zangu nje. Nikaenda sasa barabarani, nikawa nawasiliana na mwanangu, wa vipi upo wapi? Wewe mimi nipo road hapa bado. Fresh tukutane. Manake mida hiyo mimi mwenyewe mfukoni nilikuwa sina mambo, hela yangu ilikuwa paka kwenye simu. Nilikuwa na hela kwenye simu, sasa nikaona hapa paka kutoa hela tena, ngoja kwanza. Ngoja nimchekeche mwanangu kweli, mwanangu pale akanigea kama shilingi 5,000 hivi. Nikamwambia wewe mwanangu, ule mchumba ndo kaja. Kweli yupo wapi? Yupo ghetto hapo kwenyewe, ngoja tuchukue viazi hapo tuondoke. One time hata wewe mwenyewe ukamuone afu unatoka ya uone yani kazi yenyewe ipo vipi.
Muone, uone yale unayoyasimulia
Kweli. Akachukua pale chips yai, nikachukua na soda pale ya take away, tukaondoka na mshikaji wangu mpaka ghetto. Kufika ghetto nini, nikafungua mlango, mimi ndo wa kwanza kuingia nini. Nikawa namkaribisha sasa na mshikaji wangu, oa, ingia mwanangu, njoo muone shemeji yako hapa.
kwa matambo kabisa.
Kwa matambo, mchumba kwanza akashtuka hivi akaona huyu kaja na mshikaji mwingine, unajua. Kweli. Kaingia nini mwanangu akaa hapa anajifanya maneno kibao, unajua kuchangamfu uchangamfu nini, kashamwona mchumba, shemeji vipi bwana, mbona kila siku tunakusikia kwenye simu tu. Leo ndo mmoja kututembelea usiku usiku, unajua mchumba na mambo mengi ubize, unajua. Kaambia mwanangu, tunaona mchumba mwenyewe ubize mwingi, shemeji yako harakati kazi zake, unajua, lakini fresh hapo kwenyewe leo kaja bwana, so kesi.
Bizi na kazi.
Kweli tukawa tunacheki kideo pale. Mchumba nimemfungulia viazi, mwanangu naye hajakaa sana. Akaniaga, mimi ngoja mimi nipo mbele bwana hapa. Nikamwambia fresh mwanangu, hamna shida, mimi nipo kwanza, nimepoa hapa na shemeji yako hapa. Mida mida nini tutachekiana. Fresh fresh mwanangu avotoka tu mchumba anakula. Akaacha kula ghafla. Ananiambia yule nani? Nikamwambia yule mshikaji wangu yule naishi naye hapa.
Haukumwambia kama unaishi na mtu.
Sikuwa ya najua zile paka mchumba mwenyewe paka amekuja ile pale siku ndo nikaamua ndo ni mchane. Huyo mshikaji wangu naishi naye hapa muda mrefu tu. Naye ndo alinikaribishaga hapa muda kidogo. Sasa sijui nini, lakini mimi sipendagi naona na watu kama hivyo. Sema kwa kuwa unasema rafiki yako hamna shida. Kweli mchumba akawa anakula viazi vyenyewe hakula sana la nini. Kagusa gusa tu yani kidogo, mapozi mengi, si unajua mwenyewe sikushangaa, mimi nimepoa pembeni nini, angalie.
Mapozi. Wewe sasa ulikuwa ule au ulikuwa una njaa?
Mimi sili, mimi sikula, unajua mimi sikula, mimi mtoto mzuri nimemwachia yeye tu, unajua mimi nivo zangu nini busy na remote nini, mimi si Mungu kidogo.
Mbele ya mtoto mzuri.
Ya Karibu karibu nyingi, mchumba kashafika, lakini karibu nyingi tu bado unajua bwana kula, mchumba mwenyewe bwana mimi nimeshiba unajua. Kaambia vipi sasa usiku huu utaondoka au utapumzika tu hapa hapa unajua. Hapa siwezi nikakaa unajua. Nyumbani kule watakuwa wananitafuta. Yaani hapa kwenye muda sio mrefu wanaweza hata wakanipigia. Ya. Kaona basi fresh. Muda utakaotaka kutoka utaniambia.
Ndio.
Mchumba ananiambia hamna sasa hivi kwenye sasa hivi yani mimi mwenyewe naondoka manake mida inaenda hii. Ilikuwa hiyo kama saa 4 kasoro shafika hadi mida hiyo. Kweli. Toka pale mchumba toa hadi nje nikafunga mlango. Nikamwambia vipi sasa leo nikusindikize paka home? Mchumba ananiambia hamna shida. Mimi nitafika, kwanza sitaki ufike mbali sana. Yaani wewe tukipita chocho ya kwanza chocho ya pili ilikuwa saa 4 kasoro mida hiyo.
Na ulikuwa usiku kama saa ngapi?
Ilikuwa saa 4 kasoro.
Na wala ogopi.
Na wala haogopi, afu ananiambia vile, afu mwenyewe nikimwangalia yule mchumba naona mbona mlaini akikutana hata na vibaka hapa sasa anaweza hata akamchukulia simu zake zenyewe. Yeah. Mchumba basi kanitoa wasiwasi sana, ananiambia hamna shida. Mimi nitafika kweli. Nimemtoa kama mtaa wa kwanza hivi, mtaa wa pili. Tumetokea kama rodi fulani hivi. Nakuja changamka sana. Pale ndo mchumba nikawa naagana naye bwana. Mbalimbali hivi kidogo nimesimama naye nini sinajua tena bwana. Mchumba mpya afu mwenyewe namuona naona da mchumba huyu kweli ndo nimekamata mimi au vipi?
Ndio.
Kweli mchumba nimeagana naye basi fresh. Ukifika home maana yake umekataa hata nikusindikize nyumbani kwenu, basi ukifika tu naomba unijulishe, nipigie basi kama vipi hivi na hivi. Mchumba ananiambia basi fresh, hamna shida. Mimi nikifika tu nitakutafuta. Poa poa. Nikawa nimepoa hivi, mchumba anatembea hivi. Nikaa kama nimetulia fulani hivi, namwangalia hadi atakapoishia. Naona mchumba naye kasimama mbele kule, kageuka. Niambia vipi? Nenda nyumbani usiwe na wasi. Sasa naona mchumba ananiambia hivi tena. Kaona fresh so kesi, yani ile nageuza. Poa, usiku mwema, bye. Nageuza naondoka zangu hivi. Namwangalia nyuma nimhakikishe tena, namuona mtu tayari alikuwa kashakunja kona sijui.
Hayupo.
Hayupo. Nikaona sawa fresh. Mimi nikarudi zangu hadi geto. Geto nikamcheki mwanangu, oya mwanangu fresh njoo bwana. Mimi nipo hapa si unajua. Kweli mwanangu anakuja hapo vipi? Yule mchumba vipi hajalala? Nikamwambia hamna hajalala mwanangu. Demu kaja tu one time.
Anaulizia matokeo.
Kaja tu one time nimeumiza nini? Kaondoka zake, unajua watoto wa kishua wale. Ya, so kama wanawake wengine bwana. Mwanangu nilimdanganya ile siku kwamba yule pale demu nimelala naye yani.
Lakini kumbe sio kweli.
Ya, so kweli unajua.
Alikuja tu akala chips akaondoka.
Ya, manake unajua tena ushanunua chips, ushanunua soda nini, afu demu anakuja hivi hivi aondoke, afu mwanao unamuelekeza vile.
Eh,
Inakuwa so kweli, dharau unachekwa.
sawa.
Kweli mwanangu nikamwelekeza mazingira, nikamwambia bwana siku atakuja wewe na tutaondoka hadi nyumbani kwao siku. Manake ananiambia hivi na hivi nini. Mtoto mwenyewe anaonekana akishua yule.
Ndio.
Ya. Kweli siku zikaenda, siku zikaenda, nikawa na chat naye yule mchumba, mawasiliano nini kama kawaida. Mchumba sasa akawa anaulizia habari zangu mimi kuhusu mimi na mitikasi gani, si unajua tena ukishakuwa na mpenzi hivi ile, anataka kujua bwana mtu wake una mishe gani, unafanyaje, unaishi vipi. Mchumba nikamwelekeza. Nikamwelekeza mimi nilikuwaga town, kuna kipindi vitu kwa kuna duka la laba tunauza viatu. Nasema nikaachana nayo hizo hapo mishe, sasa hivi mimi nipo zangu mtaani, nipo zangu na mitikasi za kubeti tu. Kama kawaida yangu, yani nikamchana, mwenyewe si anaona, mwenyewe si mtoto mmoja mzuri afu akishua, afu mwenyewe sikaona maisha yetu tunaoishi pale Uswahilini, chumba kimoja nini, mazingira mafyombo vyombo nini, kila kitu muhimu.
Yaani ukamwambia kabisa kama wewe ni mzee wa kubeti.
Ya, yani kwa hiyo mwenyewe kashaona tayari, yani hapa watoto wa Uswahilini.
Au haukuwa unaona haja ya kumficha
Ya, sikuona haja ya kumficha kitu kutoka na wanawake kama wale, mwanamke mzuri sana yule.
kama nadhani mimi
Kwa hiyo hata siku akiwa anataka gharama gharama zake, afu wewe mwenyewe hujapiga mishindo yako bwana kwenye mambo ya beti huko. Mambo ya kuzungushana hamna. Kwa hiyo nimeamua nimwambie ukweli tu.
ndio
Ajue kweli. Mchumba kaniambia fresh. Kwa hiyo hapo ni kwako au kwa mshikaji wako? Nikamwambia hapa kwa mshikaji wangu, sema na mimi mwenyewe hapa na mali zangu na vitu vyangu hapa vidogo vidogo. Hapo hapo nimemficha kwa mshikaji wangu, mimi sina hata kitu changu hata kimoja ujue. Mimi nipo mimi na nguo zangu. Sema niko na mambo sasa hapa, hata nimuelekeze hata vitu vya mshikaji wangu tena itakuwa hii ya ukamu. Sasa hata mwanangu mwenyewe sasa, hata huyo mchumba mwenyewe sasa naweza hata kamteka sasa.
utakuwa na wewe haupeleki.
Nikaona hapa hii sio kweli. Mimi mchumba nikamdanganya kivyangu vyangu. Kweli. Chumba nikazidi kuchati naye, nikazidi kuchati naye, nikazidi kuchati naye, mawasiliano siku zinaenda. Nami nikawa kama kawaida mzee wa kubeti hivi, nikipiga mishindo yangu, nampigia vipi mama? Upo wapi sasa hivi, umeshakula? Ngoja nikutumie basi hata 10,000. Ah, mchumba kata kata, yani ukimwambia habari za hela kumtumia yeye, yani hataki kabisa ni kusikia, yani hataki hela, yani hataki kabisa mazingira ya hela.
Hataki pesa,
Nikaona sasa hii huyu ndo mchumba sasa nimepata.
hataki hela yako, yeye anataka
Hataki hela. Ya mchumba vipi, anataka niweke king'asti nini? Alafu nikimuelekeza na yule rafiki yangu basi naona oh, mwanangu mwenye madem kama unawatafutaga sana yani, alafu nashangaa hilo zali mwanangu wewe ishi naye huyo, unajua.
zali wewe. Mtoto mzuri kama hivyo na hataki pesa.
Yani demu mkali kama yule, mimi kwa naomba yani mwanangu yule demu mwenyewe mimi nahisi kwanza yule wakishua tu. Kwanza pigo zake zenyewe kama Mwarabu, yani watu fulani shombe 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 hivi. Ya kweli demu nikawa nazidi kuchati naye. Sasa hiyo hapo siku, kuna siku hivi demu mwenyewe yani akanicheki. Vipi bwana, weekend mimi nakuja. Manake weekend sina mambo kibao. Ya we vipi, utakuwepo upo wapi? Mimi nikamwambia mimi nipo tu homo, mwenyewe si unajua mimi sina sehemu za kwenda. Mimi nipo tu homo, ukija utanikuta hapa ghetto. Fresh. Kweli siku zimepita kama siku tatu hivi, afu ndo ikaja kuwa Jumamosi. Yeye alinipigia kama Jumatano hivi, kwa hiyo Jumatano, Alhamisi, Jumaa, Jumamosi. Mchumba kweli huyo. Pigia simu midake kama hiyo, kama unavyojua yeye sio mtu wa kutokea mchana wala asubuhi, ye jioni tu.
Jioni
Sasa mimi nashangaa mchumba huyu vipi mbona every day yani mambo yake yani na hata sometime yani uwezo ukachati naye ujue mchana nini mpaka sijui nini, yani jioni ndo anakuwa gani kama mtu fulani ambaye ndo yupo free yani na mambo yake. Lakini mimi sikufuatiliaga sana, nikaona fresh kutoka na mchumba nampata nini na kila kitu, na sina shida naye, sina gharama naye, nikaona fresh kweli. Hiyo siku mchumba jioni akaja nini. Sasa baada ya zile siku nyingi nyuma sana kupita, alafu mchumba naishi naye tu, alafu najua hata mazingira ya kupiga hata mabusu nini manini na kuishi na kila kitu yani yangu ya sikuwahi kuyafanya yani, nilikuwa naishi yani, alikuwa mpenzi wangu lakini nilikuwa ninaishi naye yani kama sijui vipi yani.
haya yote hayo hukuwahi kuyafanya,
Kwanza kutoka na mchumba mwenyewe kwanza nilikuwa ni nilikuwa naona yani nilikuwa naona yani mchumba kwanza, mchumba mkali, afu mchumba nikanipita kidogo. Yani mkubwa mkubwa, kwa hiyo mimi nikawa naonaga kama da au kama nianze vipi, nianze vipi
sio hadhi yako. Yaani unampenda mpaka unamuogopa.
ya hiyo hapo siku sasa kweli kaja mwenyewe, mimi sina habari.